Sio Wabembe, mbingu sio Wanyarwanda, mbingu ni ya watu wote waliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao.
Amen.
Ni kujitenga na dhambi tu, ni kutoa lakini zako tu. Ishi maisha matakatifu ndio utaona mbingu.
Amen.
Hiyo ni lakini sana. Sasa ile kanisa kuna Wabembe pale. Kuna ile kanisa Wabembe. Kuna makanisa mengine hapa yanaitwa kanisa ya Wabembe, kanisa la Wabondo, kanisa la Wanyamulenge, kanisa la wazungu. Hapana, hizo ni lakini. Ukabila wa kusumbua. Hata si Wabembe, kuna vichumba. Mwana wa Bembe, mwana wa Bahungu, Basharango. Inatusumbua ni lakini. Kwa tuondoe hizo lakini, tuziweke mbali. Maana ni ugonjwa. Ni ugonjwa lakini ni ukoo unaficha. Watu wengi, ndio maana Mathayo amesema watu wengi waangalia banzo kwa mwenzake, haangalii boriti kwa jicho lake. Kazi yake yule yule yule. Sasa jani wewe sasa? Hata mimi nahubiri hapa si malaika, na mimi na akili zangu.
Ndio.
Tuamini kweli, mimi si malaika.
Kabisa.
Na mimi na akili zangu, najitahidi. Safari ya kwenda mbinguni ni kujitahidi, ni kujitambua.
Ndio.
Wasomaji pia najua Mungu alisema moyo wa Daudi unanifurahisha. Daudi alikuwa mfalme, alimpendeza Mungu. Na Daudi alikuwa kwanza, akamwona mke wa Uria anaoga, akatamani. Mwanamke mzuri mweupe, huyu anifaa huyu. Akamfuata, akazini naye. Kosa la kwanza kuzini. Kosa la pili akamuua Uria, akamwaga damu isiyokuwa na hatia. Si dhambi hizo? Lakini mwalimu mwambie moyo wa Daudi unanifurahisha. Maana Daudi alikuwa mtu anajitambua, anaamua kila wakati, anaomba toba mbele za Bwana. Na ndiye maana Mkristo yote usiwe ni mtakatifu. Biblia inasema hakuna watakatifu chini ya jua. Lakini tena inasema watakatifu wapo. Imekataa hapa. Tena mmekubali kwa nini? Watakatifu wapo. Ulizaliwa chini ya jua, lazima ufanye dhambi. Hautazini, sa mchawi, mawazo mabaya. Nilikuwa na mtu mmoja juzi, ambia ni mtu mmoja sasa nyingine. Pastor, nimechoka sana maisha. Natamani nife. Natamani nife. Kwa nini? Nakwambia hata umekufuru, tubu. Hata kufuru Mungu. Leo tunadanganya hata wana maombi. Hela baba baba baba, hela baba baba. Hela Mungu amesema hivi. Wewe uende utoe hivi. Toa envelope, toa envelope, wewe hivi na hivi. Kweli ni Mungu amekutuma kweli? Ni kweli Mungu amekutuma? Mungu amenituma nenda siku fulani nikahubiri injili. Wakati nakuwa mimi ni mkomaji nchi Tanzania. Miaka ile ya zamani, miaka 80 kidogo hivi, kuna wazee wetu watangulia katika imani. Wana maombi tena tena wachungaji tena wa mabishop. Na wengine kama mitume wanasema mitume. Anakwenda mtumishi, tulikuwa mlimani, tumeomba. Na Mungu amenituma nenda kwenye injili. Nipe mke wako nende naye. Nipe bwana nende naye. Huyu ana wivu huyu. Hataki injili yenu. Bwana aturumie sana. Ni Mungu gani huyo akwambie mimi mume watu mume abaki mimi mwanaume? Huko mwanaume mzima kabisa huyo. Na bwana anachukua naenda nao. Ni wakirudi na mtu kusema Mungu amesema. Mungu unajua na soa hapa. Mtu kutana ana. Majibu kule mama mimi na dati.
Hey.
Nimeona Tanzania. Mzee huyu hapa kijana tumeishi naye. Bado sisi tunakuwa pale Kigoma Kaseke. Alikuwa mdogo mdogo sana. Mimi namfahamu sana na wazazi wake wote. Na yeye ananifahamu vizuri sana. Bongo baba. Hebu simama kwanza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ya anavyosema ni kweli, tumekuwa wote kijiji kimoja, lakini walikuwa wakubwa zetu. Kwa hiyo ananijua sana. Haleluya.
Na wakati tunakuwa pale Kaseke, ukisikiza habari kweli.
Ni mengi tu hayo yalitendeka sana.
Lakini kuchukua unadanganya tu kwa sababu umetamani mke wangu, umemtamani. Mbona ni mzuri zaidi ya mke wako? Hakuna njia nyingine kuingia kumtongoza, umwambie Mungu amesema.
Ili mimi nikubali. Mungu atuhurumie sasa, wana maombi. Mungu, hiyo pepo ya uongo imejaa. Bwana amesema, Bwana amesema nijifanye kazi na wewe, Bwana amesema tufanye hivi, Bwana amesema hivi, kajipaka mafuta hivi na hivi. Mungu hajasema, ni mawazo yako, ni hisia zako. Ala.